Mimi katika mazingira niliyofanya kazi, kila tunapofunga mwaka niliweka utaratibu wa kwamba wale waliostaafu kwa mwaka huo ni lazima tuwaage. Kwa hiyo nimejaribu kuendeleza utamaduni huo kila mahali nilipopita. Tunapoanza mwaka mwingine, wale wenzetu ambao tumefanya nao kazi wakastaafu, basi angalau tunakuwa na tukio kama hili la kuaga kwa pamoja, kusema jamani, tulifanya kazi pamoja kwa ushirikiano, tumejifunza, wenzetu mmemaliza salama. Leo basi angalau tuseme cheers jamani, sisi wenzetu tunaendelea na safari, lakini mtuombee ili na sisi tumalize salama.
Mkurugenzi amekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu sisi watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata. Kwa kweli tunakushukuru sana hadi hapo tulipofika sasa, tunajivunia uwepo wako. Upande wa uzoefu ni kupokea maelekezo ya kiongozi wako, kuwa na utiifu katika utendaji wa kazi, usimdharau mtu yoyote. Lakini pia kazini inatakiwa uvumilivu. Kingine ni ubunifu, kutendea watu haki, usibague watu kwa vyama, kwa itikadi zao, dini zao. Ukifanya yote haya unaweza ukafanya vizuri. Kwa Kiswahili cha kisasa unaweza ukatoboa.
Sina mengi ya kusema, ninashukuru sana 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 sana. Nimeona bado mko na sisi, mnatupenda, ila nayo waomba, kuna ambao niliwakosea, naombeni samahani sana na nyie mnisamee. Mimi niko na nyie, mtakapokuwa na shughuli yoyote msisite kunikaribisha. Na kingine nachowaomba, mpendane, mpendane katika kazi. Mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Mtakapopendana mtaona kazi inaenda vizuri.
Jamani, mimi ndugu zangu napenda kumshukuru mkurugenzi wangu kuniandalia sherehe hii. Sasa basi, baada ya kusema hivyo, ninaomba sasa watendaji wenzangu ambao bado mmebaki mumo kazini, nawaomba mjiamini kusimamia kazi za maendeleo, shughuli za maendeleo. Unapopewa mradi, simamia kwa haki.
Namshukuru mkurugenzi. Tendo kama hili ni halmashauri chache ambazo zinafanya. Katika utumishi wangu wa umma niliopitia, sikuwahi kuona kitu kama hiki. Kama watumishi wa umma, ninawasihi, ninawaombeni, ninawashauri upendo na udumu mahali pa kazi. Tuwe na nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi na bidii ya kazi ndio kusudi pekee la serikali.
Kwa niaba ya watumishi wa halmashauri ya Manispaa ya Geita, ningependa kumshukuru mkurugenzi wetu kutukubalia na kutuwezesha leo kuwa hapa katika usiku huu ambao ni usiku unafungua ukurasa kwa wenzetu ambao wamemaliza safari ya utumishi wa umma. Na leo kwa pamoja tunasema kila laheri, wanaanza safari mpya ya maisha. Ndugu zangu watumishi wenzangu, wenzetu wametuasa mambo mengi, nadhani tukiyazingatia tutafanikiwa sana katika utumishi wetu. Kwa niaba ya watumishi wenzangu, mimi niwatakie kila laheri.
Siku ya leo inaashiria kwamba sisi tulioko huku tutastaafu. Ni lazima tujiandae. Tujiandae kustaafu kwa sababu lazima itafika mahali tutastaafu. Kuna mambo ya kujifunza. Ukiwa kwenye taasisi, kwa ile nguvu unayokuwa nayo, huwa natoa mfano ni kama mkaa. Mkaa ukiwa kwenye kigae pale, unavowaka kwa nguvu vile, ukiuchomoa vile vile unavowaka kwa nguvu, ukauweka pembeni, hata kama kuna oksijeni nyingi inayosababisha ule mkaa wake, hatimaye ule mkaa mmoja unazima. Kwa nini huwa unazima? Nguvu ya kuwaka kwa mkaa inategemeana na huu mkaa mwingine ambao uko kwenye kigae, hata kama wote unategemea oksijeni. Kile ambacho tunakivuna kazini kama aina ya mahusiano tunayoishi, ndiyo hayo inayotusaidia na kutupa nguvu ya kwenda kuwaka tena tunapokutana na jamii zingine. Tujiandae kustaafu tukiwa kazini. Tunaandaa matukio haya kuendelea kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwetu.
Ukikaribisha stress, ukikaribisha moyo wa kunyong'onyea, ukikaribisha kuumia, ukikaribisha majungu, ukikaribisha fitina, ukikaribisha migogoro, siku zote nasema unajiumiza mwenyewe. Mtu mwenye ushirikiano mzuri na wengine, kwa vyovyote vile hata kazi yake inakuwa na ufanisi zaidi kuliko mtu ambaye ni mbinafsi, anafanya kazi mwenyewe bila kushirikiana na wengine. Mimi naamini sisi sote tulioko huku tunafanya maandalizi kwa ajili ya kustaafu kwema. Unastaafu ukiwa uko kazini. Tunashukuru kwa nasaha mlizotupatia, sisi tunawapenda, na kwa niaba ya wenzangu wote tumefurahi sana. Pale tutakapowahitaji kwa ajili ya ushauri wa hili na lile, basi msisite, kwa sababu sisi tumefanyika kuwa familia yenu kwa muda mrefu sana. Mungu awabariki sana, asante sana, tunawapenda sana.